Mshambuliaji wa timu ya Yanga Heritier Makambo amekuwa mchezaji wa kwanza msimu huu kuweka rekodi ya aina yake baada ya kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora Ligi Kuu Bara mara mbili mfululizo. Makambo amefanikiwa kufanya hivyo mfululizo ikiwa ni baada ya kupokea tuzo hiyo mara ya kwanza mwezi Novemba akiwashinda wachezaji wawili aliofika nao fainali kwenye hatua hiyo ambao ni Saidi Dilunga wa Ruvu Shooting na beki wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja. Mwezi Desemba amefanikiwa kuibuka na tuzo hiyo baada ya kuwashinda wachezaji wawili aliofika nao fainali ambao ni Miraji Athumani wa Lipuli na Idi Selemani Nando wa Mbeya City. Rekodi yake inakuwa ya kwanza kwani mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye amefanikiwa kutoa tuzo hiyo mara mbili mfululizo. Makambo anafanikiwa kukunja shilingi milioni 2 mfukoni ambazo ni zawadi alizopewa baada ya kushinda tuzo hizo. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Meddie KAGERE mwezi Agosti, akifuatiwa na Eliud Ambokile mwezi wa Septemba, Emmanuel OKWI mwezi Oktoba, Novemba na Desemba zote akakomba Makambo tuzo pamoja na kisimbuzi cha Azam. Kwa upande wa kocha Mwinyi Zahera amefanikiwa kutoa tuzo hiyo mara tatu mpaka sasa ikiwa ni mwezi Septemba, Novemba na Desemba, akiwaacha mbali makocha wengine wote wa kibongo, huku Patrick Aussems akiishia kuingia fainali. Mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ndio rekodi ambayo Heritier Makambo mpaka sasa ameiweka katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.